Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tumepata nafasi ya kuja kuzungumza na mashabiki wa mpira wa Tanzania. Na kama unavyojua Tanzania kuna washabiki wa timu mbili kongwe za Simba na Yanga. Nao watakwenda kuzungumza mambo kadhaa kuhusu ligi kuu na michuano mikubwa ya kimataifa, shirikisho na klabu bingwa. Wamezionaje timu zao? Lakini usisahau kwamba Shutikali tunapewa nguvu kubwa na mtandao wa Vodacom kupitia kwenye huduma yake ya kijanja ya Pindua Pindua. Kwenye huduma hii unapewa unit ambayo unaweza kuzipindua kwa data na muda wa maongezi, lakini pia unapata SMS, WhatsApp na Instagram bure kabisa. Kuipata huduma hii unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya L kisha okay. Unapinduka kadri wewe unavyotaka. Na mtazamaji, sasa tunakwenda moja kwa moja kwenda kuwashuhudia, kuwasikiliza washabiki wanazungumza vipi baada ya kuyashuhudia magoli au kwenda kuiangalia magoli ambayo yameweza kufungwa kwa ustadi mkubwa na mashuti makali, magoli ya Shishimbi, Said Ndemla, wameyafunga vipi na wao wanazungumza vipi baada ya kuyaona magoli hayo. Naam, baada ya kupata nafasi ya kushuhudia magoli ambayo mashabiki wameenda kuyatazama na wameona magoli yakifungwa vizuri kabisa na wachezaji wa Yanga pamoja na Simba, lakini tunakwenda kupata nafasi ya kuzungumzia ni goli gani ambalo limefungwa kwa shuti kali zaidi, lakini mashabiki wanakwenda kusema wenyewe ni goli gani ambalo limefungwa na wao wameliona, na goli lenyewe ambao wamepiga Shishimbi, kuna Emmanuel Martin, Ndemla.
Naitwa Muhasham Hamadi Atibu, ni mwalimu wa mchezo wa mpira wa miguu.
Na umepata nafasi ya kuyashuhudia magoli, labda wewe ni goli gani ambalo uliona limepigwa kwa shuti kali zaidi?
Kama ni hoja ya goli la shuti kali zaidi ni goli la Emmanuel Martin. Na kwa sababu alikuwa umbali mkubwa kidogo, takriban mita 28 inawezekana kama mita 28, na alisetiwa mpira, kwa hiyo akasogeza, akajikunja, akatumia energy kubwa, akashuti, akafunga akiwa umbali mrefu kama takriban mita 28 nafikiri.
Ukipewa nafasi labda ya kuchambua na kupendekeza goli gani liwe bora katika msimu mzima, ni goli ambalo unaweza kuchagua goli gani zaidi?
Ukiangalia yale magoli ni tofauti. Ndemla amepiga goli la set play, tuseme ni set play, akiwa tunasema yuko karibu na engo A, au kwa lugha nyingine ni impossible angle, akiwa karibu na impossible angle, yani ambako ni vigumu kufunga. Kwa hiyo umahiri wake wa upigaji akamdanganya goalkeeper, na ni udhaifu wa goalkeeper, kwa hiyo akapiga set play nzuri. Magoli ya Shishimbi na Martin alisetiwa na yeye, lakini akiwa yuko free, akiwa huru kabisa free, akashuti moja kwa moja akiwa yuko naye yeye yuko engo B. Tofauti yeye alikuwa engo B, Ndemla amepiga akiwa karibu na engo A, yeye akiwa engo B, engo karibu na ile edge, katika ile edge ya 18 akiwa engo B. Shishimbi naye amepiga akiwa engo B upande wa kulia, lakini kushoto kwa goalkeeper. Kwa hiyo Shishimbi nani Martin amepiga akiwa mbali sana. Sawa, lakini alikuwa free. Shishimbi ilikuja kama loose ball ambayo kipa aliicheza. Na ukiangalia mpira wa Shishimbi umekuwa na umetaka kuokolewa na watu wawili, goalkeeper na beki wake wakati mmoja. Kwa hiyo inaonekana alikuwa ni shuti la kasi zaidi. Japokuwa alikuwa na short distance, lakini inaonekana shuti la kasi zaidi, kwa sababu shuti kadri mtu akiwa karibu, maana yake ile kasi ya mpira inakuwa ni kubwa kuliko mtu anapokuwa mbali. Mfano mdogo pressure, maana yake hata unapokuwa na ndoo maji ambayo umeweka chini, maji yakiwa juu sana na maji yakiwa chini, yale ya chini karibu na ndoo, na pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo kama nitakuwa ni kasi, basi goli la Shishimbi inaonekana nitakuwa na kasi, kwa sababu umekuja ball akiwa mbele ya 18, akiwa engo B na watu wawili wamezuia, lakini umepita moja kwa moja limekuwa goli.
Kwa upande wako goli ambalo lenye kasi zaidi ni la
Shishimbi kwa sababu alikuwa karibu.
Asante sana. Naam, ngoja tusikize shabiki mwingine pia anasema goli gani ambalo lina kasi zaidi, yani lilofungwa kwa shuti kali zaidi. Naam brother.
Mimi kwa jina naitwa Hamza Abdalla au Baba Abui.
Shuti ambayo mimi nimeliona ni kali zaidi, Emmanuel Martin.
Kwa sababu gani? Hebu tupe upande wako kidogo.
Sababu si unaliona ilivyokuwa na speed yake ilivyokuwa inaenda tu.
Kwa upande wako wewe umechukua ushuti kwamba umbali aliopiga ama kasi ya mpira ilivyokwenda?
Umbali aliopiga na ile shuti paka kwenda kuingia kwenye engo pale ilipoingilia pale. Na alivyogonga ile nguzo na ikarudi tena kwenye upande mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ilivyokuwa ina speed ule mpira.
Nipende sana kushukuru. Basi tukirudi katika ligi na tumepata nafasi ya kushuhudia mchezo kati ya Yanga na Majimaji na Yanga kiibuka na ushindi wa magoli 4-1. Leo mnyama anashuka dimbani uko Shinyanga na Mwadui. Kwa upande wako shabiki, tunakuja kwa kweli, labda utuambie wewe unaonaje, labda leo mnyama anaweza kuendelea kukaa kileleni kwa tofauti ya pointi 7 na Yanga?
Asante sana. Kwanza naitwa Jabiri Musa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata hii nafasi. Kwa kuchangia juu ya hilo, ndugu mtangazaji, naweza nikazungumzia kwa haya yafuatayo kwamba kuhusu masuala ya kukaa kileleni kwa Simba, hata kama akifungwa bado yuko kileleni. Hilo swala hebu litoe la kusema sasa Simba ataendelea kukaa kileleni, bado yuko kileleni tu.
Kwa tofauti 7 nimesema.
Hata afungwe ya namna idadi ya pointi.
Tofauti ya pointi 7.
Na ukizungumzia masuala ya mpira leo, asilimia nyingi sana kwa mpira ambao ni wa Mwadui na Simba, asilimia nyingi hata Mwadui wenyewe anajua kwamba anacheza na timu ambayo kubwa na ambayo iko physical na iko vizuri katika msimu huu na kwa kipindi hichi ambacho anacheza nayo. Kwa hiyo kwa Mwadui wataingia wakiwa na jiami na Simba wataingia wakiwa na tayari kushambulia kuweza kupata ushindi ili endelee kuwa katika pointi 7 zao zile zile, muache mtani wao. Na vile vile mpira wa miguu ni mchezo ambao una makosa. Unaweza ukashangaa hata Simba mwenyewe akafanya makosa, Mwadui akatumia, japokuwa tutegemei sana hilo, lakini ni lazima tuiweke kwa sababu ni mchezo wa miguu ule. Kwa hiyo na Mwadui nao akifanya makosa na Simba naye anatumia, lakini asilimia nyingi kama asilimia 80 au 80 na kitu hivi nampa Simba ushindi akiwa ugenini.
Naam blaza, na unaweza kujitambulisha na ukatuambia Simba leo inashuka dimbani na mchezo akiwa ugenini dhidi ya Mwadui Shinyanga pale. Kwa wewe tathmini yako iko vipi?
Kwanza napenda kushukuru kupata nafasi hii.
Sasa unaanzia kusikia.
Kwa jina naitwa Isa Hassan, ni shabiki mkubwa sana wa Simba.
Yeah.
Kwa mechi ya leo mimi naona haina ugumu wowote. Kwa sababu leo tunaingia pale kwa ajili ya kusulubu mtu na kuendelea kukaa kileleni.
Kwa hiyo mtaendelea na kasi yenu ile ya 4G.
Yaani kama kawaida. Kama kawaida. Na hakuna mtu akutusumbua, hizo kelele tu za Yanga.
Leo tunaona katika mchezo leo mnamkosa Asante Kwasi, na ni mchezaji ambaye alionekana kwa namna moja hivi kama aliongeza kasi kwenye kikosi cha Simba. Kutumika kwa Shabalala labda aone kama kuna kasi ambayo inaweza kupungua.
Hapana, hapana. Shabalala ni yule yule. Shabalala ni yule yule na ataongeza kasi zaidi. Ataongeza kasi na usije ukashangaa leo akapiga hata mbili peke yake.
Yeah. Kwa hiyo tathmini yako, maoni yako na utabiri wako kwa ndani, labda Simba anaweza kaibuka na ushindi wa magoli mangapi kwa nafasi ya upendeleo tu?
Leo mimi naona tatu.
Goli 3. Umepunguza so 4G.
Tatu.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, namna ulivyojionea mwenyewe na kama ulivyoona hayo magoli na mashabiki namna walivyotoa na tathmini yao au maoni yao juu ya magoli hayo, jinsi yalivyofungwa kwa ubora kabisa na ustadi mkubwa na mashuti makali. Basi hata wewe pia una nafasi ya kutuachia maoni yako na komenti yako hapo chini kutuambia ni goli gani ambalo kwa wewe umeliona bora kabisa lenye shoot kali. Basi nikukumbushe usisahau kufuatana na sisi katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Vile vile mitandao yetu ya kijamii tunatumia Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.